Ya, na taarifa hizo ambazo zipo zimeenea sana, lakini mimi kupitia vyanzo vyangu ni kweli kuhusiana na Elie Mpanzu. Wanasema wahenga hivi, mgeni njoo mwenyeji apone, kwa maana kwamba mgeni ndio Elie Mpanzu, mwenyeji ni Simba, kwa maana kwamba Kibu Dennis yeye ndo alioacha hiyo sintofahamu. Hatimaye sintofahamu hiyo sasa inawafanya Simba waweze kunufaika na huo upenyo wa Kibu Dennis kuondoka na wao kwenda kuhangaika na Elie Mpanzu. Hilo dili lilifukuta tangu majuzi hapo mara baada ya Kibu Dennis kuwavuruga sana Simba, unafahamu, mpaka Simba akaja mbele wakatoa taarifa kwa umma kwamba mchezaji wao hayupo, hawajui alikoenda na nini, wanamtaka kambini, masuala ya utovu wa nidhamu na mambo kama hayo. Na of course kwa kile ambacho Kibu Dennis alikionyesha ni wazi kabisa kwamba Simba wasingekuwa na mpango kabisa wa kuendelea kuwa naye, lakini hata kama angerejea asingekuwa na ule ubora ambao tumezoea kuona kwa Kibu Dennis kwa misimu iliyopita. Kwa hiyo Simba wamebisha hodi tena pale AS Vita Club kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili sasa la Elie Mpanzu, ambapo hapo katikati waliliacha kwa maana kwamba Waarabu wanasema mafi shughuli, kwa maana shughuli waliiacha kwanza kwa sababu waliona ofa ambayo AS Vita wanakomaa nayo ni kubwa zaidi, na wakasema anyway waachane naye kwa sababu mazungumzo awali yalikuwa mazuri sana kama unakumbuka, na aliyoenda kwenye yale mazungumzo alikuwa ni Try Again ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya pale Simba Sports Club. Na baadaye agent wa mchezaji akazunguka mbuyu akaenda kwa uongozi, bwana Simba ofa anayoitoa mimi siridhishwi nayo, kwa maana kwamba unajua Wakongomani wana tabia moja, wanataka na wao wanufaike zaidi na mchezaji. Yaani mchezaji anapokuwa anasaini kandarasi, klabu ipate, lakini pia mchezaji apate na yeye pia wakala apate kitu. Kwa akaona kwenye ile ofa yeye hatanufaika sana, ikabidi ageuke na Elie Mpanzu akaitwa mezani kwa ajili ya kuongeza contract. Lakini Simba sasa mara baada ya kuona hawatakuwa na Kibu Dennis, ikabidi sasa walivalie njuga hilo swala, kwa maana wapande zaidi katika ile ofa aliyokuwa anaitaka ili waweze kumchukua huyo mchezaji. Mwanzo AS Vita Club kwa taarifa zilizopo pale Kongo ni kwamba Simba walikuwa wanapaswa kupeleka dola 200,000, na baadaye AS Vita Club wakawaambia wao wanataka dola 250,000, around milioni 600 huko na kitu, na Simba akawa wakasitisha kwanza hilo dili, lakini Kibu alivyochafua hali ya hewa wamerudi upya na wanaenda kukamilisha hilo dili. Na nilikuwa naongea na wakala wa wachezaji ambaye yeye ni kutokea huko huko Kongo, ameshafanya kazi kubwa sana na wachezaji wengi wa Kikongo kuwaleta hapa Tanzania. Anaitwa Karim Helis kama unamfahamu, na akanidokeza akaniambia kwamba ni kweli Simba wao wameenda miguu yote kwa sasa, wamezamiria na wameingia miguu yote, na ndio pia hilo dili sasa ni Crescentius Magori.
Wamezamilia.
Naambiwa hadi kufikia jana kulikuwa kuna asilimia ndogo sana Simba kuweza kumalizana naye, na taarifa zilizopo ni kwamba weekend hii ambapo ni kuanzia leo Jumamosi hadi Jumapili kesho, Mwamba atakuwepo hapa mjini kwa ajili ya kumwaga wino na kuendelea kwenda kuitumikia sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana kwamba huenda akatambulishwa siku ya Simba Day ambapo itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8. Taarifa ziko hivyo, na sasa hivi complete Simba ameingia miguu yote na wameridhia kabisa kwa ajili ya kuweza kumpa hiyo ofa ambayo mchezaji anaitaka. Unajua awali mchezaji alikuwa anaitaka Simba.
Tumeambiwa ama inasemekana kwamba shabaha kubwa ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili ni kuwa kwa Elie Mpanzu. Mpaka hivi sasa tunaweza kusema tayari washamalizana. Ni usajili mzuri kiasi hicho?
Kwangu mimi naweza nikasema kwa Elie Mpanzu, kwanza Simba wajipige kifua. Unajua dili lilikuwa limesuasua. Mashabiki wa Simba waliingiwa na ubaridi sana kwa sababu walishawahi kuaminishwa kwamba Simba wanamtaka Cesar Lobi Manzoki, dili likafeli, unakumbuka hilo. Na Manzoki baadaye kweli akaja kwenye uchaguzi alafu hakuonekana tena. Lakini kwa Elie Mpanzu tayari mashabiki wa Simba walishakubali kabisa kwamba huyu mwamba anakuja Msimbazi, lakini baadaye dili likafifia. Nikupe tu kitu ambacho labda pengine watu wengi wafahamu. Elie Mpanzu amekuwa kwenye ubora mkubwa sana akiwa kwenye ligi ya pale Kongo msimu uliopita. Yeye ndo amekuwa na namba kubwa zaidi kuliko hata Philippe Kizumbi ambaye alikuwa anatajwa kwenda Yanga Afrika, sio? Baadaye hata Simba walitajwa tajwa na Philippe Kizumbi ambaye kwa sasa anatimkia Raja Casablanca. Elie Mpanzu amekuwa na namba kubwa kwa sababu katika eneo lake la winga amekuwa akipiga pasi ambazo zimezaa magoli sana, lakini pia amekuwa akifunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye kwanza na umri wake unamruhusu miaka 23, lakini kingine kinachombeba zaidi ni kwamba ana huo ubora na ana hiyo experience kwenye michuano mikubwa, Na ana determination, tenki limejaa mafuta, energy yake ya kutosha, upambanaji wake, work rate yake ya uwanjani, skills, dribbling zake ni za hatari. Unajua ni yule winga aliyekamilika, modern winga ambaye ni winga ambaye anapenda kukimbia wide, lakini pia anapenda kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzake kwa ajili ya kuweza kutoa pasi, lakini ana faida nyingi kwa sababu anaweza kucheza namba 10 na kwa uwezo mkubwa sana. Eneo ambalo Jean Charles Ahoua anacheza pia yeye analimudu kweli kweli ile eneo, kwa maana eneo la namba 10. Lakini sasa Elie Mpanzu mtamu sana akitokea kushoto, lakini pia akitokea kulia, anatumia miguu yote, mzuri sana akitumia mguu wa kulia, pia mzuri akitumia mguu wa kushoto, lakini ni mtamu zaidi akiwa nje ya 18, ana shoot kwa mbali, kwa maana ana target, alafu ana energy ya kutosha. Lakini kingine ni kwamba anaweza kutoa pasi ambazo ni very clinical. So to me, miongoni mwa sajili bora ambazo zimefanyika ni pamoja na huo usajili ambao unasubiriwa na wanasimba wengi, na Simba pale wamelamba dume kwa sababu walikuwa wanahitaji mtu wa namna hiyo. Tayari wana Joshua Mutale, una Mutale alafu una Elie Mpanzu, alafu pale una Jean Charles Ahoua, alafu pale una Steven Desse Mukwala. Ina maana ni mauaji kweli kweli, na faida yake yeye pamoja na Joshua Mutale wote wanakimbia, unajua wanasaidia kwenda kukaba, wanasaidia kwenda kufanya mashambulizi, wanapiga cross, wao wenyewe pia wanafunga. So Simba wana watu ambao wanaweza wa create chance nyingi sana. Kazi inabaki kwa mastriker kwa ajili ya kupeleka mipira kambani.
Hiki ambacho amekifanya hivi sasa Kibu Denis ambacho kinazungumzwa sana na inasemekana huenda akatua kwa wananchi, utakuwa ni usajili mzuri kwa Young Africans na katika soka letu la Tanzania kwa upande wa Kibu kutoka Simba ambaye hivi sasa anasemekana huenda akatimkia Young Africans.
Kwa Kibu Denis kwanza mimi niseme tu kwamba unajua kuna wakati unaweza ukachafua bahari alafu bahari ile ukichafua unaweza ukaokota samaki. Wanasema wakati unataka kuvua chafua kwanza bahari, utaokota nini? Samaki, kwa sababu samaki anatoa vichwa, sio? Unaweza ukatupia ndoano na ukanyakua. Kibu alichokifanya ni faida kwa Simba, wewe ujue tu, kwa sababu kule kwenye ile timu aliyoenda Kristiansand ya pale Norway, ile timu sasa hivi walishtuka, before walikuwa wajui taarifa kwamba Kibu Denis ana mkataba na Simba. Walizunguka ubuyu. Sasa wamekuja kugundua kwamba mchezaji na Simba tayari wamesha blame kuhusiana na hilo. Sasa wanakubaliana na Simba kuingia makubaliano wamsajili yule mchezaji mazima. Ina maana wamnunue au kwa sababu kwamba wavunje mkataba, Simba wavune mkwanja mrefu kutoka ile timu. Sasa Simba wanapata faida mara mbili. Kwa sababu kama ilikuwa ni around milioni 350 hadi kufikia 400, ina maana Simba anaenda kuchukua zaidi ya milioni 800 hadi 900 pale. Na wakikaa vibaya pamoja na usumbufu wanaweza kala bilioni 1 Simba. Sasa huoni kama ni faida? Lakini pia faida nyingine ni kwamba Kibu Denis to me hakuwa na namba bora sana msimu uliopita, na tofauti kabisa na Elie Mpanzu ambaye Simba alikuwa ameshaliacha hilo dili. Kwa hiyo alivyochafua hali ya hewa, Simba wamepata mwanya wa kuongeza mzigo, na ule mzigo ambao Kibu pengine anaurejesha au wale jamaa wanamchukua mchezaji mazima, ina maana Simba wanapata jeuri ya kumvuta Elie Mpanzu tena wakiwa na confidence kwa sababu pesa ipo. So to me, kwa Kibu Denis alichokifanya, amefanya makosa makubwa sana, lakini imewapa mwanya Simba kuweza kupata chemistry na combination bora sana katika eneo la ushambuliaji. Kibu amefanya utoto ambao haufanywi na wachezaji ambao wamekomaa na maprofessional kabisa. Sababu wewe una mkataba na timu yako, huwezi kujiamulia tu kwenda timu nyingine tena Ulaya. Yaani unapanda ndege na unajua wewe una mkataba na timu yako, sio? Kwangu mimi Kibu ameenda kujiua, na kwake yeye career yake ya mpira inaweza ikawa fupi sana. Kwa sababu wanasema kwenye mpira wa miguu discipline ndio kitu cha kwanza, alafu talent yako ni baadaye. Usipokuwa na discipline alafu ukawa na talent hauwezi ukafika popote. Kwa hiyo kwangu mimi Kibu Denis atakuwa amekosa watu ambao wanamsimamia wenye weledi, lakini pia yeye mwenyewe hana weledi, kwa sababu nimeona pia anajibizana na watu kwamba mwanasheria na wakataa kwa Bwana Rashidi sio mwanasheria wake na nini, anaongea sasa hivi ile confidence, lakini ile confidence alionayo Kibu Denis sio ya kwake. Kuna pressure kubwa ambayo ipo mahali inayompressurize Kibu kufanya yale aliyofanya. Unajua mapema sana Kibu Denis alikuwa hataki kusalia Simba, unakumbuka. Aliitwa kwenda kusaini mkataba mara nyingi sana pale, akawa anasingizia kwamba wakala wake hayupo, agenti wake hayupo, mwanasheria wake hayupo na nini. Hata kusaini tu mkataba, kuongeza mkataba, Kibu alikuwa hataki. Kwa hiyo Simba ilibidi pale pale waangalie kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza akavaa jezi yetu akatupambania mavipi. Lakini Simba wakakomaa kwa sababu walikuwa wanajua akimwacha tu Anaenda upande wa pili. Kwa hiyo ikabidi Simba wakubali, wakaingia gharama, hata ile signing fee ambayo wamempa Kibu sio Simba waliokuwa na walio deserve kumpa. Wamempa kwa sababu anaona Kibu Denis sasa amepata pressure kubwa na ataenda Yanga. Kwa kama ataenda Yanga wafanyeje? Wakamkalisha mezani, wakampa mzigo mrefu na mwisho wa siku ndio hivyo. Lakini tangu pale Kibu Denis ameenda likizo, kachelewa kurudi. Okay, na baadaye wanasema passport imejaa ya kusafiria. Passport ya kusafiria imejaa, lakini ya yeye ya visa amepata kwenda Norway. Unajiuliza maswali, huyu mchezaji alikuwa na malengo gani na timu? So to me, Kibu amefanya utoto ambao hautakiwi kufanywa na mchezaji professional, na ule ni upuuzi tu, kwa sababu huwezi ukawa mchezaji mkubwa ukafanya vitu kama vile. Alafu kumbuka Kibu pia Simba ndo waliompambania kwenye swala lake la uraia. Before kulikuwa na hiyo changamoto, Kibu Denis kucheza Simba paka mambo yake ya uraia yakamilike. Wakati anacheza Mbeya City, ama swala la uraia alikuwa yamfuati. Lakini alipoingia Simba pressure ikawa kubwa tena. Bwana uchezi paka ile swali kamilike. Na Kibu ndo akapata nafasi pia kucheza timu ya taifa, ku rise CV yake na mambo kama hayo. Lakini bado akaona hayo hayatoshi, akawalipa Simba kwa haya aliyowalipa kwa sasa. So to me, sioni mchezaji ambaye anaweza akafanikiwa kwa kufanya mambo ambayo hayahusu mpira. Yale sio masuala yanayohusu mpira. Yale kama ni serikalini inaitwa uhujumu uchumi. Amehujumu Simba, yani amehujumu pakubwa. Lakini pia Simba kuna muda inabidi wawe na meno, unajua. Simba inaonekana viongozi wao kwa sasa hawana meno. Yaani kweli hii naiongea ni hii naongea, yes.
Uongozi huu mpya
Hii naongea nikiwa na confidence. Simba inaonekana uongozi wao hauna meno, kwa sababu huwezi mchezaji yoyote akawa above club. Mchezaji always anakuwa below club. Ukiona wachezaji wanaivimbia club, mara leo wako huku, mara kesho wako kule, ukiona hivyo ujue hakuna uongozi imara pale. Kwa maana kwamba viongozi wao hawayachukulii mambo kwa ukubwa ule, hawajaweka sheria ngumu ambazo zinawabana pia wachezaji. Mimi nakumbuka kidogo kipindi cha nyuma marehemu Zakaria Hans Poppe alikuwa hakubali kabisa utoto wa namna yoyote ile. Alikuwa hakubali kuona mchezaji anaipanda klabu hata siku hii.
moja.
Marehemu Zakaria Hans Poppe aendelee kupumzika. Aliwapa watu mifano mingi sana. Watu wengi walipita katika njia zake, kwa sababu nakumbuka kuna mechi Yanga na Simba, ngoma inaenda 1-1. Simba kwenye ubora mkubwa wanachama na Miquissone, wana Kagera, na Bwalya, akaanza kutembea na rungu. Marehemu Zakaria akasema nitavunja miguu wachezaji hao. Unakumbuka?
Waliperform chini ya kiwango.
Vibaya, vibaya. Yaani Chama akasema huyu ndio Chama mnamuona huyu. Ndio Chama tunamjua leo amecheza hivi. Huyu ndio Miquissone huyu. Akasema nitavunja miguu wachezaji wa namna hii mimi. Wamechezaje vile? Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo kiongozi mkali anatakiwa kuwa, kwa sababu unawafanya wachezaji na wao pia wa feel inferior kwamba tukifanya makosa Zakaria yupo pale, Popu yuko pale, Mafia yuko pale, atatuharibu. Lakini mwisho wa siku kweli uliona wachezaji walikuwa na discipline, husikii mchezaji amekimbia, ameruka kambi, ametoroka. Tena hata kipindi kile ndo alikuwepo CEO Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez, mchezaji akichelewa kuingia kambini alikuwa anaadhibiwa, alikuwa anakatwa mshahara. Nakumbuka Jonas Mkude alipelekwa kwenye kamati ya sheria. Ishu yake ilichukua muda mrefu sana kubi sorted. Unakumbuka hilo? Ilikuwa ni chini ya utawala wa Barbara Gonzalez, wakati huo akichagizwa na Mafia Zakaria Hans Poppe. Sasa tangu hayo yote atoke, ametoka Barbara Gonzalez. Mungu amempenda zaidi marehemu Zakaria, sio?
Ndio.
Mambo yakawa tofauti. Simba viongozi wakawa hawana meno. Chama Clatous inafika mwisho wa msimu anawasumbua Simba. Hataki kusajili, hataki kuongeza kandarasi, anataka ongezewe mzigo. Huku pia akipata pressure ya Yanga Afrika. Simba kweli wanaingia mtego, anamuongezea Chama mzigo, anaendelea kukibonda, lakini habondi katika ule ubora.
Ndio.
Katika misimu mitatu ambayo Chama alikuwa anawasumbua Simba anataka kwenda Yanga, hakuwahi kukibonda. Yaani hakuwahi kubonda kama ambavyo alikuwa anaubonda, kwamba kuwa na assist nyingi, kama kufunga magoli mengi, sijui kama kuwa MVP, hajawahi. Kwamba kuisaidia Simba, sijui kuibeba Simba mabegani, sijui kuipa Simba ubingwa, hakuwahi, si ndio?
Ndio.
Lakini pia sio yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa ametengenezwa ndo mfalme pale, basi hata wachezaji wengine pia hawakuwa kwenye ule ubora, walikuwa wote wanaiga yale.
Ndio.
Lakini leo Kibu sasa, watu wakasema tumtoe Chama aende Yanga Afrika, tukubali aishe, tusafishe bahari, tutengeneze Simba mpya. Oya, Kibu akaja akarudi katika yale ambayo Simba alikuwa hayataki, ndo haya ameyafanya.
Ndio.
Leo hii ameenda Ulaya. Sasa to me Simba inabidi wawe na mkazo, lakini pia watengeneze sheria ngumu za kuwabana wachezaji. Lakini pia hata TFF ziwepo kanuni kwamba mchezaji asiwe na uhuru wa kuvunja mkataba au wa kujiamulia tu kutoka kwenda nje.
Yamezidi
Yamezidi ya matukio, na kama matukio yataendelea, ina maana tutakosa wachezaji hapa ndani.
Ndio.
Utaona tu mchezaji anajiamulia, okay, mimi nimesajiliwa leo, kesho naamua kuondoka, which is not fair. Na hii TFF inabidi hii kanuni iwekwe ya kuwabana wachezaji. Kama mchezaji itatokea atatoka kwenye klabu yake na ana mkataba, Afutiwe kila kitu. Aamie mazima huko. Hamna mchezaji wa namna hiyo. Kwanza unaizalilisha ligi. Kwa maana umedharau viongozi wa Simba, umedharau viongozi wa shirikisho, umedharau viongozi wa bodi ya ligi, umedharau kila kitu na umedharau pia nchi. Sababu mpira huu, zile pesa Kibu anapokuwa analipwa kuna kodi ya serikali, si ndio? Sio, naelewa hivyo vitu.
Nakuelewa.
Lakini mwisho wa siku mchezaji huyu anaamua tu kuwaacha, kwa kacha. Kwa lazima sheria ngumu iwekwe, lakini pia Simba inabidi warudi kwenye misingi yao ambao walizoea kuwa nayo. Waache upole, waache ubaridi na wachezaji. Mchezaji anapofanya makosa pale pale on spot unamkata mchezaji mshahara, unampiga faini kubwa. Haya atarudia mambo. Sijui naelewa vizuri.
Nakuelewa.
Lazima muwe ngangari, msichekecheke na wachezaji.
Katika maboresho hayo Simba wamemtambulisha CEO mpya.
Sasa kwenye CEO pia kwanza ile wameandika ungenge tu kwenye ile taarifa kwa umma.
Hujaelewa.
Nimeelewa vizuri sana.
Umesoma
Lakini sasa kwa namna ambavyo wenzangu na mimi pia wanapata changamoto kuelewa ile lugha pia ni ngumu, lakini to me sio CEO mwenye CV kubwa hivyo. Unakataa?
Hana maajabu hayo.
Unajua unapoenda Simba au Yanga, kwanza lazima uwe na CV kubwa kwamba umeshakuwa CEO wa klabu gani kubwa hizi top ranking clubs in Africa. So, au nipige ungenge leo?
Twende hivi hivi. Utawachanganya.
Nipe bwana, nipige kidogo. Utaki nipige kidogo? Yaani lazima uwe top top. Mfano, unamuona Andrew Mtine wa Young Africans. Yule alishakuwa CEO. Alishafanya kazi TP Mazembe. Yule alishafanya kazi CAF. Andrew Mtine. And he's not talkative. He's not talkative. Yaani sio mtu wa kuongea ongea, anaacha kazi ongee. Sio, unaelewa vizuri? Yanga leo anafanikiwa kwenye michuano ya Afrika. CEO Andrew Mtine anapika pale. Senzo Mbatha-Mazingisa alihusika kuitengeneza Simba World Cup. Unakumbuka pia kipindi hicho yeye ndo aliandaa michuano ya World Cup 2010 pale Afrika Kusini, alikuwepo kwenye ile crew ya waandaaji. Kaenda Simba kaseti mipango, oya tunatakiwa tukae huku, tukae huku, tukae huku, tusajili wachezaji hawa, tuweke hiki mipango, wachezaji wa brandiwe, hakuna kutoka toka, kambi iwepo, hamna mtu tembea na bodaboda, watu wakae ndani. Kipindi kile wachezaji wa Simba walikuwa wanatembea na bodaboda. Mara umemwona huyu amepita Keko Magurumbasi, Keko Machungwa, Keko Mwanga, mara kaenda Tabata Kitambaa Cheupe, mara huyu kaenda wapi? Enzi hizo akasema hivyo, ameenda Yanga akaibadilisha Yanga.
Ndio.
Sasa huwezi kuleta CEO ambaye anakuja kujifunzia kazi Simba. Of course yule anakuja kujifunzia kazi Simba. Nakupa itakusaidia mbele ya safari. Yaani yule si Simba level. Yaani oya Simba iko namba 8. Mike ngapi? Tatu hizi naongea. Simba iko namba 8 kwa ubora Afrika. Leo inabidi ulete CEO ambaye alisha prove hilo. Lakini kwa sababu Simba ameamua kuanza upya, sio mbaya, ngoja tusubiri kuona, lakini to me lazima ulete CEO mwenye mafanikio makubwa Afrika ambaye amesha cross border, ameshakutana na changamoto kubwa kubwa, ashaenda TP Mazembe akaumbuka, ngoma ikakataa, akajaribu akaenda Raja Casablanca, akaenda Wydad, akaenda Ahly, akaenda Mamelodi, akaenda Kaizer, akaenda Orlando Pirates. Ukitoka Afrika Mashariki, Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi, ligi yao inazidiwa sasa hivi na Tanzania. Kwa hiyo bado hauna huo ubora wa kusema wewe unaweza ukafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba ambacho kwa sasa pressure ni kubwa sana. Wachezaji wamesajiliwa upya, benchi la ufundi jipya, kila kitu jipya pale. Alafu mashabiki hawataki sasa hivi kumwangalia tena mtu usoni. Ndio maana wakikosa matokeo wanamtafuta Mangungu. Yaani Mangungu wa Mungu hata achezi mpira. Sasa CEO umekuja pale mmegongwa wa kwanza nge. Nge, mkaja mkapigwa wa pili nge, ya tatu nge, utasikia CEO hatufai.
Shughuli hamna.
Mafi shughuli. Lazima aletwe mtu ambaye anaweza of course hatujamuona akiwa Simba. Tunasubiri kuona strategy na mikakati yake atafanya nini na mambo yaende sawa. Lakini to me, kwa hiki Simba wanachoenda kukitengeneza kwa upande wa kikosi chini ya kocha Davids Fadlu, hii nawapa mashabiki wa Simba, hii itawasaidia huko mbele.
Watafurahi.
Wawe na amani na timu yao, alafu pia wawe na imani na timu yao. Wasimpe pressure kocha Davids Fadlu, wasiwape pressure wachezaji waliosajiliwa. Kikosi cha Simba kwa sasa ni kikosi kikubwa sana ambacho kinaweza kikasumbua sana, kwa sababu wachezaji wako na determination, wachezaji wenye umri mdogo, wachezaji ambao wao wenyewe tu wanataka wa fulfill career zao nje. Kwanza wachezaji wanapambana kwa ajili ya career zao, pili wachezaji wanapambana kwa ajili ya timu kurejesha heshima. Wachezaji wamerejesha umoja. Ukiangalia sasa hivi wachezaji wanaongea lugha moja, facial impression zao ukitazama unaona zinavutia, wanautaka mchezo. Augustine Okejepha Mimi nataka nikupe katika eneo la goalkeeping, Ayubu ameumia.
Ndio.
Nikupe za ndani.
Za nani hilo?
Ayubu kaumia.
Friji Misoga
Musa Kamara. Ayubu ameumia. Musa Kamara. Mwamba huyu anaitwa Musa Kamara. Huyu Musa Kamara Simba wanamfahamu. Anadaka Horoya ya Gine na yeye ni mzaliwa wa Gine pale pale. Nakumbuka Simba anacheza na Horoya ile mechi waliowachapa 7. Alikwepo mwamba. Kwepo mwamba pale. Yeye katika goli 7 yeye aliruhusu, alikosidi goli 3. Alipopigwa 3 akajivunja.
Mapema.
Mwingine aingie, mwingine akaingia akaenda akala 4. Kwa hiyo anajua Simba, alishaikuwa Simba na alishaikula, lakini sasa Simba timu ilikuwa mbovu ile, sio goalkeeper
Ni Nyanda.
kwa maana kabisa. Hate yake inavutia na kufunga goli nyingi sio kwamba hujui. Manula alikula 5 pale, kwani Manula hajui?
Ndio.
So Musa Kamara huyo naambiwa Simba anakamilisha usajili kwa sababu Ayubu anaweza akaa wiki hadi 4 nje hadi 6, kwa hiyo anaweza asiwepo kwa haraka sana. Kwa hiyo golini pale unaweza ukamweka international player labda Musa Kamara, lakini Hussein Abeli yuko vizuri. Tumi naona Ali Salim pia aaminiwe sasa hivi.
Kwani Manula hawezi kuaminiwa?
Hamna tena Manula, shughuli hamna, kwa sababu Manula Simba wao wenyewe mpaka sasa hivi bado hawajakubaliana naye mezani. Manula anataka aende Azam FC. Sielewa vizuri. Simba alikuwa anambana. Sasa hivi Simba ndo amerudi sasa wanampigia magoti. Manula nataka niende Azam. Sielewa. Wampe nafasi Ali Salim. Ali Salim akae golini, kulia akae Kijili au akae Shomari. Mimi naona Kijili sasa hivi apewe nafasi. Mtu wa maana kabisa. Kule kushoto naomba Zimbwe sasa hivi asaidiwe. Asaidiwe kidogo kazi na Valentino Oma.
Aingie.
Valentino Oma achezage kushoto. Pale kati acheze Karabu Shamo. Alafu acheze na Shema Lomfondo. Juu pale Augustine Okejepha acheze na Debora Fernandes. Yaani wale waliokuwepo wale wapumzike, kina Ngoma sasa hivi wapumzike. Wale wawili wacheze Debora Fernandes pamoja na nani? Augustine Okejepha. Baadaye ndio kina Kagoma utatia ndani, Awesu utatia ndani, utatia Ngoma ndani, si ndio? Lakini kule juu sasa kwenye ule utatu mtakatifu, kwa sababu kocha yule anapenda kutumia mfumo wa 4 4 2 3 1. Kwa maana 4 2 3 1.
Ndio.
Pale juu sasa ndio utampiga Elie Mpanzu winga moja, afu winga nyingine. Mbona unacheka? Umefurahi? Umefurahi Elie Mpanzu.
Na tusikie kikosi chako.
Mbavu moja Elie Mpanzu, mbavu nyingine nani? Joshua Mutale. Juu pale SGR hiyo. Afu pale kati namba 10 Charles Jan wa. Charles Jan wa. Alafu namba 10 Steve Desse Mukwala. Oya. Alafu timu inafanya mazoezi mafichoni. Hawataki kabisa watu waone mazoezi yao. Kwa hiyo tumii hii dabi watu wanaweza kuchukulia poa.
Ya tarehe 8.
Simba wanaweza kufanya balaa. Hii dabi Simba, kwa sababu wachezaji waliotoka ndio wachezaji ambao walikuwa wanatembea uwanjani, walikuwa wakimbii. Wameleta wachezaji ambao wanakimbia uwanjani, work rate kubwa, distance kubwa na nini. Alafu wana energy, wana hiyo composure, alafu hawataki kuingia kinyonge. So mimi nategemea kuona dabi ya maana sana, kwa sababu Simba pia wamefanya usajili mkubwa sana. Yanga wa moto, Simba wa moto, ugali moto, mboga moto.
Mboga moja. Nabi na Gamondi wanaenda kukutana bwana.
Hatujamaliza interview. Nabi na nani tena? Nabi na Gamondi. Oya, mimi nawaambia watu kitu, ile hii dabi ile. Sasa tutajua mwamba ni nani, kwa sababu Nabi ndio aliosuka kikosi cha Yanga akamwachia Gamondi, Yanga ikiwa katika mikono salama. Anakutana sasa, Gamondi anakutana na mwalimu wake.
Nani?
Mwalimu anakutana na mwalimu wake.
Gamondi Master.
Ichukueni hiyo bwana, itawasaidia mbele ya safari. Master Gamondi anakutana na nani?
Nabi.
Na mwalimu. Kwa sababu Nabi alichukua mataji yote. Kachukua ngao yeye, kachukua ile FA yeye, kachukua ligi yeye. Si ndio? Kaenda fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Sawa?
Na
Sasa kama amefanikiwa kufanya yote hayo, huyo ni mwalimu. Yeye ndo aliyopave way. Wazungu wanasema kupave ni kufungua. Yeye ndo aliyofungua njia. Sasa amekuta kikosi kiko salama, akaongezewa machaguo machache, wachezaji quality. Tena Nabi hakuwa na hiyo quality ambayo anaye Gamondi. Kaongezewa Pacome au Kwasi, unaelewa vizuri. Chama, sijui kaongezewa sasa hivi Baleke, Bilisi Dube, Duke Abuya, yeye hakuwa na hivyo. Yeye alikuwa na wachezaji wake wachache tu, akawatengeneza hadi kina Nkana alikuwa anacheza, kina Faridi Musa. Kwa hiyo Gamondi anakutana na kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana. Ingawa na yeye pia ana uwezo mkubwa, lakini Nabi pia ameishape Young Africans ikawa katika ule ubora mkubwa sana. So wanakutana makocha wanaofanana aina ya uchezaji, kwa sababu ukiangalia Gamondi anapenda tight marking, lakini pia playing with a ball and without a ball. Yeye anaenjoy zaidi kucheza bila kuwa na mpira kwa sababu anataka wachezaji ambao wanamwaga jasho kwenda kutafuta mpira.
Ndio.
Lakini pia pale ambapo timu haina mpira, wachezaji wawe aggressive kwenda kusaidia pia mabeki na kutengeneza nafasi. Lakini pia kutengeneza nafasi nyingi na kupossess pia. Sasa Nabi naye anapita mule mule. Nabi ameletewa wachezaji wakubwa kule wenye uwezo mkubwa sana, wana kasi na kila kitu. So itakuwa ni mechi kubwa sana kati ya Master Gamondi na nani? Professor. Tutaona kati ya Professor na nani? Na nani?
Na Master Gamondi.
Master. Nani ni nani? Kwa hiyo mimi nasubiri kuona dabi ya namna yake. Ni dabi ile. Sababu dabi kwa maana kwamba msimu uliopita Yanga walicheza na Kaizer. Yanga wakapiga goli 1-0. Wiki ya Mwananchi. Wanakutana sasa, kocha ni nani? Nabi Nasreddine.
Ndio.
Yanga wana kikosi kizuri, kwa Nabi pia asichukulie poa. Ingawa yeye ni mwalimu, ni fundi, mtaalamu wa sabu. Wage anapenda kucheza kipindi cha pili. Na Gamondi naye kuna muda aliiga ile style ya kucheza kipindi cha pili.
5-5.
Kwa sababu kipindi cha kwanza anaweza akamaliza tu. Alafu kipindi cha pili anamaliza kazi. Yanga sasa hivi ana Duke Abuya. Tenki limejaa mafuta kweli kweli, ule mtu hatari. Wana sasa hivi wa Max Nzengeli anamwaga sana jasho uwanja. Yaani mimi ukiniambia kocha Yanga sasa hivi panga, nitakupangia.
Sasa hivi.
Sasa hivi hapa nakupangia.
Jeuri hiyo unayo.
Kabisa, sababu mimi utashangaa kuna watu hawatasikika hapa kwenye kikosi, sio kanilaumu. Nikupe
Nipe.
Diarra, Kwasi ya Otola, Chadrack Boka najua ameumia, lakini kama atakuwa fiti lazima acheze Boka. Kama achezi, Nixon Clement Kibabage, mtu wa maana kabisa. Juu pale, ngoja niweke tai vizuri. Juu pale sasa mabeki wa kati Ibrahim Ahmad Abaka Abdullah anacheza na mtaalamu Dickson Job Shak. Juu pale sasa, juu pale Khalid Aucho lazima acheze, alafu namtia mimi Khalid Aucho daktari pamoja na Mudathiri ya haya basi. Ngoja uone watu wanavyopukutisha watu hapo.
Kikosi chako hicho.
Napukutisha watu. Duke Abuya lazima aanze, atacheza winga moja either kushoto au kulia. Yeye na Max Nzengeli mpia. Alafu juu namba 10 nitamtia Stephane Aziz Ki, alafu nitamweka Yan Otos Baleki namba 9.
Chama hicho.
Sio Chama tu, hata Dube ataanzia benchi. Niulize maswali, kwani Chama hayupo? Chama hayupo kwa sababu mfumo wa Gamondi bado haujamsuit Chama. Chama anapenda anaenjoy kucheza mpira. Chama hapendi kashikashi.
Slow motion.
Kama ushawahi kuona bibi harusi hapendagi kuona shela yake inachafuka, kuna kuwaga na wale maids wanaohakikisha shela haichafuki, ndio Chama Clatous huyo. Chama anapenda kucheza mpira, hataki kuguswa. Bibi harusi hataki.
Kuguswa.
We, Mike, mbona ujiwekee sauti inasikika huko?
Hataki achafuke.
Yaani Chama anapenda kuenjoy kucheza. Sasa ukikutana na timu inafanya high pressing, intensity ya hali ya juu, composure ya hali ya juu, Chama hawezi kucheza mpira. Mfano ile Augsburg, si ndio? Walikuwa wanafika kwenye miguu ya Chama, Chama hajacheza. Hata wale TX Galaxy wanafika, Chama hajacheza. Sasa Gamondi hataki wachezaji wa staili hiyo. Anataka mchezaji ambaye hata akivamiwa ajue namna gani anahimili vishindo. Sasa kwa Yanga wana Duke Abuya, unaelewa vizuri, Aziz Ki, Max Nzengeli mpia, Khalid Aucho, alafu juu sasa kuna Baleke. Kwa nini nimemweka Baleke sijamweka nani? Prince. Baleke ni namba 9, clinical finisher. Ana energy ya kutosha, ni mpambanaji, hatoki katika namba 9. Dube anapenda kutoka pembeni. Sasa ukiangalia pembeni tayari kuna watu. Ili Dube afiti kwenye mfumo wa Gamondi sasa hivi inabidi afanye mazoezi usiku na mchana kucheza namba 9 pale kati, kwa sababu anapenda kutoka pembeni. Na ukiangalia Yanga wanamtaji wa kutosha watu wa pembeni. Huko nje bado sijataja watu, kina Faridi wapo. Sasa wewe niambie, una Duke Abuya ambaye amesha prove hilo. Duke hahitaji kabisa explanation kwamba huyu ni mchezaji wa kusubiri nje. Mtu wa maana, Duke lazima acheze, jitu ambalo watu hawajaliongea. Usajili wa Duke haujaimbwa na mtu yoyote, ni kama ule wa Max Nzengeli mpia. So to me naona kabisa Duke Abuya ataanza, Chama atasubiri, Prince Dube atasubiri kwa sababu anapenda kucheza pembeni kama Thierry Henry. Hata goli lake juzi alifunga dhidi ya TS Galaxy. Alifunga lakini alikuwa kwenye eneo la Pembeni kidogo, anapenda hivyo. Sio mtu anapenda kukaa pale kati. Sasa kwa sababu watu wa pembeni wako kutosha, atasubiria bench ili aje aingie baadaye. So Chama atastruggle sana kwenye mfumo wa nani? Wa Gamondi atastruggle sana, lazima afanye mazoezi ya kutosha ili afanikishe hilo.
Shukrani sana Friji Bovu.
Asante sana.